Shedi mwanangu.
Mama.
Be mwanangu.
Una taratibu gani juu ya afya yangu?
Mwanangu, mtihani wako ni mzito. Bado naufanyia kazi. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu nihakikishe unakuwa sawa. Kwa hiyo bado mama yako napambana. Na amini tu, ipo siku utaona.
Mama, mjomba amekubali kunisaidia na yuko tayari kupambana na mimi kwa hali yoyote, lakini amebaki na kusubiri tu wewe. Kwa nini mama usiungane na mjomba mkanisaidia?
Shedi, sio nafurahia mwanangu. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia hata upande wa pili na kuhangaikia. Sio kwamba mama yako nimekaa tu kimya, lakini bado nahangaika na mimi kuangalia nini nifanye. Lakini kama mjomba ameamua kulibeba hili, sawa, na mimi namsubiri.
Lakini mama, kumbuka kwamba hii hali sijazaliwa nayo. Na wewe na mjomba ndio watu wa kunipa msaada.
Najua kabisa. Kwa siku utakaa sawa.
Ni sawa, endelea kupika.
Sasa unaenda wapi?
Nilikuwa ndani. Ninahisi kuna ugeni.
Shedi.
Wewe ni nani ambaye unajua jina langu?
Mimi ni rafiki yako.
Rafiki yangu?
Ndiyo.
Nina marafiki wawili tu, ambaye ni mama na mjomba.
Mimi ni rafiki yako watatu, Shedi.
Rafiki yangu watatu?
Ndiyo, Shedi.
Usinidanganye. Sioni, lakini hata sauti ya rafiki zangu nazijua.
Shedi, naomba nikupeleke nyumbani, maana naona kabisa umeshapotea.
Ni ukweli. Lakini labda unaweza kunisindikiza.
Naomba nikupeleke.
Shedi.
Naam.
Unaongea na nani mwanangu?
Niko na rafiki yangu.
Rafiki yako yupi bwana? Hebu nyanyuka twende.